Sawa bana, kwenye skrini yako sasa hivi kutoka hapa uwanja Benjamin William Mkapa tupo na Dullah Makabila, mkali wa muziki wa Singeli Bongo. Na kuhusiana na Dullah Makabila, unajua amehama timu eh? Alikuwa Yanga, kamia Simba, na hilo dudu unalosikia hapo anakoroma yeye na Abdukiba, piga sana vidongo kwa kina Mzee Mpili. Bana, inakuwaje?
Shwari ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Kwa samani nafanya interview na hii ndude imenishtukiza sana.
Lamba lamba lamba.
Silambi na ngata.
Umepokeaje matokeo leo?
Nimepokea vizuri sababu tunapotokea kimetokea matokeo kama haya, watu wanapata kujua makosa yao kwamba timu yetu ndio nzuri lakini tuna mapungufu haya na haya. Kwa hiyo ni vizuri kucheza na timu ambayo iko vizuri ili kupata challenge. Yeah.
Umekionaje kikosi chako cha timu yako ya Simba?
Kikosi kizuri of course. Mimi nimekifurahia na nimekipenda. Yeah.
Inaweza kubato kwa msimu huu wa ligi mpya unaoanza kutetea makombe yake matatu kama mlivyofanya msimu uliopita?
Yeah, ina uwezo huo. Ina uwezo huo na ni timu nzuri sana.
Watu walikuwa wanajiuliza Dullah ataweka wapi sura yake kama ametoka Yanga karudi huku.
Pale yangu kwanza.
Oa, inakuaje?
Bwana vipi?
Vipi mwanangu? Barida shwari vipi sila?
Ukiona mambo vipi mzee?
Kama kaa, kama kaa, kama kaa.
Njoo kidogo, njoo kidogo. Yeah. Watu wanasema wataweka wapi sura yake Dullah Makabila?
Kwa nini?
Umetoka upande huu unaenda upande huu, pia umekutana na kipigo. Umepokelewa kwa kipigo.
Nimeshamaliza interview mwenyewe.
Dullah.